Basi asante sana Showboy Mnyama kutoka Dar es Salaam. Asante sana wote wanaonifuatilia ili kupata taarifa na maarifa, basi ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya michongo michongo, maisha ya kuungaunga, maisha ambayo yamepoteza ladha, maisha ambayo yamepoteza maana. Asante basi Jackson Balagi pia kutoka Dar es Salaam na wote basi ambao umeendelea kuwa nasi katika jukwaa hili la wababe wa kivita na historia ya dunia, katika jukwaa hili la Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Natamani mimi sana vita vingeisha jana, lakini wanakuambia usitafute amani wakati wa vita na usitafute vita wakati wa amani, kwa sababu hauwezi kubaki salama. Lakini dunia bado inahangaika. Tumeona mahakama ya ICJ, International Court of Justice, imekuwa ikipambana sana sana tangu Myahudi aanzishe operation yake ndani ya Gaza, na baadaye mahakama hiyo ikaja ikagundua kwamba kuna ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu, kuna ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu, kwa maana kwamba kuna mauaji makubwa ambayo yamekuwa yakiendelea, mauaji ambayo hayafuati taratibu na misingi ya kivita kulingana na taratibu ama na sheria za Umoja wa Kimataifa ambazo zinataka kwamba wapiganaji wasijihusishe na kuua watoto, wasijihusishe basi na kuua waandishi wa habari. Waandishi wa habari hawatakiwi basi kuuawa vitani, na sio tu waandishi wa habari, lakini pia vile vile majumba kama mashule hayatakiwi pia kushambuliwa, hospitali hazitakiwi pia kushambuliwa, mateka hawatakiwi pia kuuawa, na mambo mengine kadha wa kadhalika. Lakini pia vile vile ikaja ikabaini kwamba kuna makaburi mengi sana ndani ya Gaza, makaburi ambayo watu wamekuwa wakizikwa kwa makundi makundi, makaburi ambayo ni kinyume pia taratibu, makaburi asili pia ni kinyume pia taratibu za Umoja wa Kimataifa, na vilio vingi vikawa vimetanda, vilio vingi vikawa vimesikika ulimwenguni ya kwamba basi kuna unyanyasaji mkubwa na kuna ukiukaji mkubwa sana unaofanywa na IDF, majeshi la Israeli ndani ya Gaza. Na mwisho siku basi mahakama hiyo ya ICC ama ICJ basi Afrika Kusini wakapeleka shauri hilo mahakamani, na mwisho wa siku kumtaka basi Myahudi wa michongo michongo asitishe mara moja mashambulizi ama awe makini sana katika kuhakikisha kwamba analinda watoto na kulinda raia wasiokuwa na hatia, awe makini sana. Lakini hata hivyo tunawaza kabisa kwamba Myahudi huyu wa michongo michongo Benjamin Netanyahu, Myahudi pekee ambaye ameapa kusimama kulinda taifa la Israeli, ameapa kwamba iwe wake jua ama inyeshe mvua, basi atailinda taifa la Israeli kwa gharama yoyote ile. Kipya taarifa zikuja wazi kwamba Israeli sio mwanachama wa mahakama ya ICC ama ICJ. Kwa hivyo basi yeye hawezi kutumikia ama hawezi kufuata wito wa mahakama hiyo. Lakini hata hivyo baadaye kidogo mahakama hiyo mwanzoni kabisa ilikuja ikawa inamlaumu sana Myahudi kwa kusababisha mauaji yanayoendelea nchini Gaza, lakini pia ikasahau kumlaumu na kumnyoshea kidole Hamas. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tukaona serikali ya Benjamin Netanyahu na baadhi ya washirika wake ikiwemo Marekani na baadhi na mashirika mengine kama Marekani, kama Ujerumani na Uingereza, wakasema kwamba wao kama wao hawawezi kufuata wito, hawawezi kutii ama kufuata maagizo ambayo basi mahakama ya ICJ ama ICC hawawezi kufuata ama kutii maagizo hayo, kwa sababu inapokuja swala la Israeli, maslahi ya Israeli au maslahi ya Wayahudi, basi hakuna mtu yoyote yule duniani mwenye uwezo basi wa kuwanyoshea kidole Wayahudi ama kuwafundisha Wayahudi nini cha kufanya, kwamba hakuna mtu duniani mwenye uwezo wa kuwaambia Wayahudi acha vita, wa kuwaambia Wayahudi msiue watoto, wa kuwaambia Wayahudi msiue mateka, wa kuwaambia Wayahudi basi acheni uvamizi. Hakuna mtu duniani mwenye uwezo wa kunyoshea kidole Wayahudi ama kuwafundisha Wayahudi nini cha kufanya. Jambo hili kidogo limeleta shida kwa ulimwengu mwingine, limeleta shida kwa watu kwamba Myahudi ni nani sasa yeye ambaye anakaidi mpaka wito wa mahakama. Lakini pia vile vile ikaonekana wazi kabisa kwamba mahakama hiyo aliyepeleka kesi mahakamani ni Afrika Kusini, na Afrika Kusini ni mshirika mkubwa wa China, ni mshirika mkubwa wa Marekani, Ni mshirika mkubwa wa Irani, Irani ambaye ndo mfadhili mkubwa wa makundi mbalimbali kama unavyosikia Hezbollah liko chini ya Irani, unavyosikia Hamas wako chini ya Iran, unaposikia Wahuthi ambao hivi majuzi walihusika na ukataji nyaya ambao zinatumika kwa ajili ya kusambaza networking ama internet duniani kote. Wahuthi walikata kama sehemu ya kumtaka Myahudi asitishe mara moja mauaji yanayoendelea huko nchini Gaza, vinginevyo basi wangeendelea kukata hizo nyaya. Na hapa majuzi tu ilisemekana wazi kabisa kwamba nyaya pia zilikatwa katika ukanda huo wa Mozambiki. Kuna nyaya ziliharibiwa vibaya, zilikatwa. Wengine wanasema kwamba nyaya hizo zilichoka za muda mrefu, zimeharibika, lakini madai mengine ni kwamba basi wako watu ambao wamejihusisha na ukataji wa nyaya hizo ukanda huo wa Mozambiki, ambao ukasababisha mataifa 16 Afrika nzima kuingia katika sintofahamu na sitafahamu ya internet. Maana internet ndio kila kitu ulimwengu wa sasa. Mabenki mambo yakayaendi, maeneo tofauti tofauti mambo yakayaendi, makampuni yakashindwa kufanya biashara zao kwa sababu tu ya ukosefu ama upatikanaji hafifu wa internet. Pia Wahuthi walijaribu kukata hizo nyaya na walikata, mwisho wa siku basi ukawa na gumzo na changamoto kubwa ya internet duniani kote. Lakini hata hivyo bado vita vimeendelea kuwepo na Myahudi ameendelea kuua watu. Alionywa na Umoja wa Kimataifa, alionywa na mashirika ya haki za binadamu, alionywa na mataifa mbalimbali kwamba Israeli ajizuie asije kuvamia eneo la Rafah, eneo ambalo lina watu wengi zaidi ambao ni wakimbizi ambao walikimbia kutoka kaskazini mwa Gaza kukimbilia kusini mwa Gaza. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Myahudi huyo yeye hakujizuia, isipokuwa aliendelea basi na operation yake ndani ya mji wa Rafah, mji ambao ulikuwa na watu karibia milioni 1 na laki 5. Watu milioni 1 na laki 5 ni wengi sana, ambao basi kwa ujumla wake watu hawa kwa ujumla waliambiwa wahame, waliambiwa wayakimbie makazi ya Rafah kwa sababu Israeli alirusha vipeperushi mbalimbali katika maeneo mbalimbali ili kuwataka raia wa mji wa Rafah waondoke mara moja katika mji huo, sababu Israeli alikuwa tayari anajiandaa kuanzisha operation, na operation ameshaanzisha, na vifo vimeendelea kuwepo, kambi zimeendelea kushambuliwa na mipaka imefungwa, misaada mbalimbali ambayo ilitumwa ndani ya Israeli mingine ilishambuliwa na mingine ilimwagwa hadharani na mingine ikuwafikia walengwa. Kwa kuna mgogoro mkubwa sana wa kibinadamu ndani ya Gaza ama ndani ya mji wa Rafah, na mpaka sasa hivi waliokufa wamefika 40,000 na zaidi. Lakini pia hivyo hivyo taarifa ambazo zimetolewa na Wizara ya Afya ya Palestina inasema wazi kabisa kwamba watu 35,000 wameuawa na wengine watu wengi tu hawajulikani waliko mpaka sasa. Yote hiyo ni Myahudi amekaidi kuacha operation yake. Hatujui jeuri kubwa ya Myahudi inatoka wapi. Lakini taarifa ambazo zimetolewa na mahakama nadhani ya ICC kama sio ICJ ya kukamatwa kwa viongozi wanaosababisha maafa, wanaosababisha mgogoro wa kibinadamu, wanaosababisha vifo ndani ya Gaza. Basi Benjamin Netanyahu, mahakama majaji wa mahakama ya ICJ, ICC ama ICC ama ICJ waliomba basi wapate kibali cha kutoa waranti ya kuweza kumkamata Benjamin Netanyahu pamoja na kiongozi Ismaili Haniyeh, kiongozi mkuu wa kundi la Hamas ambao ni kundi la kiwanaharakati. Kundi hili pia linatambulika kama ni kundi la kigaidi na baadhi ya mataifa ya Umoja wa Ulaya ikiwemo Marekani. Lakini Myahudi ameenda kukaidi wito huo na ameenda kupuuza mahakama hiyo kama alivyokuwa akipuuza tangu mwanzo ya kwamba yeye hakuna mtu ambaye anaweza kumpangia nini cha kufanya. Hakuna mahakama inaweza kumkamata Benjamin Netanyahu. Hakuna mtu duniani anaweza akawafundisha Wayahudi nini cha kufanya pale ambapo tu Wayahudi wanapokuwa wanalinda maslahi yao. Lakini kifupi ni hivyo tu, hicho ndicho ambacho kinaendelea huko duniani. Lakini tumeshuhudia pia kifo cha Ibrahim Raisi na Hussein, waziri wa mambo ya nje wa Iran, ambaye kifo hicho kimetokana na kuanguka kwa helikopta kwa sababu tu ya hali ya hewa mbaya. Lakini pia zimeibuka conspiracies nyingi ama zimeibuka tuhuma ama nadharia mbalimbali ya kwamba labda pengine huenda Irani imeua viongozi wake yeye mwenyewe, sababu Ibrahim Raisi, kiongozi ambaye ana umaarufu mkubwa, kiongozi ambaye anakubalika sana, kiongozi ambaye pengine kwa sababu ya umri wa Ayatollah Khamenei ambao wengi watemea kwamba baada ya Ayatollah Khamenei basi huenda labda nafasi hiyo angechukua Ibrahim Raisi. Mwisho wa siku basi wanasema huenda pengine ni vita dhidi ya madaraka mpaka basi kupelekea kifo cha Ibrahim Raisi na waziri wa mambo ya nje. Lakini wengine wanasema kwamba hapana, huenda watu hao vifo vyao vimehusika pakubwa na Mossad ambao amekuwa akiua viongozi mbalimbali wa Irani, ndio wamehusishwa pia, kwa sababu huenda pia ndio wamehusika na vifo hivyo. Lakini tumeshuhudia pia wengine wakidai kwamba hapana, pengine pilot aliyekuwa anaendesha helikopta hiyo alikuwa ni agent wa Mossad, ndio akaiangusha helikopta hiyo makusudi na kusababisha vifo vya viongozi wakubwa kabisa wa ngazi za juu. Wengine wamehoji kwamba kwa nini basi serikali ya Irani ilishindwa nini kuwalinda ama kuwa na escort, ama serikali ya Irani yenyewe haikujua kama kweli hali ya hewa ni mbaya mpaka waruhusu rais na waziri wake wa mambo ya nje kutembea katika milima ambayo ina hali ya hewa mbaya. Kwa kumekuwa na nadharia mbalimbali na conspiracies mbalimbali ambazo zinazungumza kwamba huenda pengine hiki ndio kimesababisha kifo cha Ibrahim Raisi, ama pengine ni Mossad wamehusika, ama pengine ni serikali ya Iran wenyewe wamehusika, au pengine ni Marekani wenyewe wamehusika. Kumekuwa na nadharia mbalimbali, lakini taarifa ambazo zimekuja taarifa ambazo zimetolewa na serikali ya Iran wenyewe wamedai kwamba hakuna mtu yoyote ambaye amehusika na vifo ama kifo cha Ibrahim Raisi pamoja na waziri wa mambo ya nje wa Irani, isipokuwa labda pengine ni matokeo tu ya kiufundi ama ni mambo ya kumwachia Mwenyezi Mungu ama mwenye vyote, maana yeye ndo anayepanga, yeye ndo anayepangua, yeye ndo anayejua. Kwa hiyo tuliona pia Marekani inasema kwamba wao wahusiki, kuna pia Israel wasema wao wahusiki, lakini pia hamna mtu mmoja kwa moja ambaye amesema anahusika. Wengine wanasema kwamba kuna intelligence kubwa sasa hivi, ni ulimwengu wa teknolojia, kuna teknolojia kubwa ipo sasa hivi ambayo inaweza ikatumika na mwisho siku ushahidi usipatikane. Lakini wengine wanasema kwamba basi kama hamna mtu aliyehusika basi mambo ya Mwenyezi Mungu ndio hivyo jinsi ilivyo. Bado duniani uwanja wa vita, bado Myahudi ameendelea na vita, bado tension imekuwa kubwa, mvutano umekuwa mkubwa, mambo yamekuwa ni mengi, lakini tunasema kwamba kwa sababu wameamua wao kumalizana, acha manyang'ao waendelee kumalizana. Tamani sana mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasa, vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo? Vita vina tabia ya kuondoka na watu, vita vina tabia ya kuondoka aina.